Mtazamaji wa Sema TV, ni maadhimisho ya wiki ya elimu ya ujuzi na ubunifu ambayo leo inafikia kilele chake hapa katika viwanja vya shule ya sekondari ya Poverty Line iliyopo jijini Tanga, na hapa tupo katika banda la mamlaka ya mafunzo ya amali kutoka Zanzibar, na tumepata fursa ya kukutana na mkurugenzi mtendaji wa mamlaka hiyo ambaye atatupa picha kwa kifupi kazi, majukumu ya mamlaka, lakini pia mafanikio ambayo mpaka sasa wameweza kuyafikia katika jukumu kubwa la kuwajengea uwezo vijana katika sekta ya mafunzo ya amali. Karibu sana mheshimiwa.
Asante sana ndugu mtangazaji wa Sema TV. Naitwa Bakari El Silima, ni mkurugenzi mtendaji wa mamlaka ya mafunzo ya amali, na mamlaka hii iko inafanya kazi zake kule Zanzibar, lakini jukumu lake kubwa ni kusimamia mfumo wa mafunzo ya amali kule visiwani kwa vyuo vyote vinavyotoa mafunzo ya amali, ikiwa ni kuthibitisha vile vyuo, kuvisajili, kuvikagua, lakini pia na kutengeneza mitaala ambayo inatumika katika vyuo vile. Lakini pia imeongezewa na jukumu la kutoa mafunzo ya amali kupitia vyuo vyake ambayo tuna vyuo vitano vilivyokuwa kule Zanzibar. Na hapa leo katika maonyesho haya yaliyopangwa ya wiki moja kuna utambulisho wa mamlaka hii, lakini pia kuna demonstrations zinazofanyika za ubunifu katika vyuo vyetu vya mafunzo ya amali kutoka chuo cha Mwanakwerekwe na Mkokotoni yapo katika hii maonyesho, ambapo kuna control irrigation system, lakini pia kuna control ya switches na mambo mengineo kama hayo. Lakini pia kuna maonyesho ya product tunazotoa ambazo zinatoka ni za mbao za ile arts ya kiasili ya Kizanzibari, Zanzibar Door na vitu vingine vinaendana na hivyo. Hii ni chuo hiki ni maarufu sana kule Zanzibar, lakini pia kimeweza kupata mafanikio makubwa sana mpaka ya kidunia. Ni kwamba tumeweza kushiriki katika maonyesho ya dunia Dubai Expo 2020 yalifanyika kule Dubai, na tulipeleka zile bidhaa zenye utamaduni wa visiwa vile vya Zanzibar, na kwa bahati nzuri bidhaa zile zilikubalika na zote zimeweza kutoka, na hata ile milango ule Zanzibar Door mkubwa uliopelekwa kule unatumika katika moja katika zile ikulu za Middle East. Kwa hivyo utakuta kwamba tumefanikisha sana hilo. Lakini pia kwa vile lengo kuu la mafunzo haya ni kuona kwamba kijana anaweza kupewa ujuzi aweze kujiajiri. Swala kubwa ni ajira kwa kijana. Sasa umpatie taaluma atakayomwezesha aweze kujiajiri yeye mwenyewe au kuajiriwa na sehemu nyingine. Lakini pia tumekwenda mbali zaidi katika serikali hii ya Mapinduzi ya Zanzibar kuona kwamba kijana yule tunamwezesha na kifedha aweze kujiajiri yeye mwenyewe, kwa maana kwamba vijana wetu wanaomaliza vyuo vya amali tunawawezesha waweze kuunda vikundi vyao vya vyama vya ushirika na waweze kujisajili rasmi, watengeneze business plan yao, wawe na akaunti ya benki. Wakisha kutimiza masharti ambayo tuliwawekea, tunapatia mikopo ambayo haina riba ndani yake. Wakikopa milioni 5, ina maana ni hizo hizo ambazo watazirejesha katika mzunguko wao wa kibiashara ndani ya miaka 5. Na hili limefanikisha kwamba mpaka sasa tuna vikundi 25 na kila kikundi kina wana wahitimu kuanzia 5 kuendea juu. Kuna wengine zina 5, 7, 10, lakini wameweza kufanikiwa hawa wote. Sasa katika hawa wako wengine washamaliza hata kurejesha ile mikopo na sasa hivi wanajitegemea wao wengine. Kuna wengine wanaendelea na mikopo, wako wengine ambao wanaomba hivi sasa hivi. Kwa hivyo ni suala ambalo serikali hii inawawezesha vijana waweze kujiajiri wao wenyewe. Na hilo ndio lengo kubwa la mafunzo haya kwa kule Zanzibar na nafikiri kwa Tanzania nzima.
Labda kwa upande wa Zanzibar, mamlaka inasimamia vyuo vingapi au vituo vingapi vinavyotoa mafunzo haya ya amali, na mnafanya jitihada gani za kuendana na mabadiliko ya sayansi na teknolojia katika kuhakikisha kwamba mafunzo mnayotoa yanaendana na vifaa vya kisasa na mbinu za kisasa za kibunifu ambazo zinaendelea kujichipuza katika maeneo mbalimbali duniani?
Asante sana ndugu mtangazaji. Ni kwamba swala la mafunzo ya amali linaendana na kijana kupata ujuzi aweze kujiajiri kama nilivyosema, lakini ujuzi anaopatiwa ni ule unaoendana na soko la ajira. Kwa hivyo mamlaka yetu ina maana kwanza inafanya utafiti wa kuona kwamba ni ujuzi wa aina gani unahitajika kwa mujibu wa zile kazi zilizokuwepo katika Hizi community zetu au katika nchi yetu sasa, ambazo inabadilika kila siku baada ya siku. Kwa hivyo kila inapobadilika, ina maana na sisi mitaala yetu lazima iwe inabadilika. Mitaala inatakiwa badilike baada ya mwaka tu, miaka miwili, lakini isizidi miaka mitatu. Kwa mambo hayo ya ufundi inakuwa kuna vitu vishabadilika. Mfano uliokuwa hai ni kwamba sasa hivi tunaona kwamba ule mpango mkubwa wa serikali yetu ya Mapinduzi ya Zanzibar, kama unavyoelekezwa na Mheshimiwa Rais Dr. Hussein kwamba tuelekee katika uchumi wa buluu. Sasa katika kuelekea uchumi wa buluu, ina maana sasa na vile vyuo vyetu viimarishe ile mitaala inayoendana na uchumi wa buluu kuhakikisha kwamba tunapata product na vijana wanaweza kupata ajira. Lakini mbali ya kuajira na zile products zipatikane. Sasa mfano wa uvuvi, watu walikuwa wanavua siku zote, sio kwamba ndio kwanza wanaanza kuvua sasa hivi wakati wa uchumi wa buluu. Walikuwa wanavua, lakini kwa vile tunaimarisha miundombinu yetu ya kifedha iendane na uchumi wa buluu, ina maana sasa wale samaki baada ya kwamba tunatumia sisi tu pale, tufikirie tuweze kuuza na nje ya nchi. Tuweze kuvua mpaka bahari kuu. Tuone kwamba tunatanua soko letu la ndani lifikie nje. Sasa kama lifikie nje, samaki yule anatakiwa toke akimfikia mteja, lazima anatakiwa afikie kirutubisho cha aina fulani. Kuna percentage fulani aweze kuwa nayo. Sasa ikiwa hukuimarisha zile taaluma za wavuvi au hukuimarisha hawa wa vijana waliokoko vyuoni watoke na taaluma ile ya kumhifadhi samaki kwa muda mrefu na katika nutrient ile ile, maana sio ile kuoza tu mzima, lakini ile virutubisho viendelee kuwepo. Sasa utakuta hii lazima panahitajika teknolojia ya ziada ya kuwapatia hawa vijana walikuwa kwa madarasani, lakini mpaka na wale wavuvi walikuwa tayari wako katika industry. Sasa kwenye wavuvi inabidi tutengeneze mitaala ya muda mfupi kuendana na hali zao. Tayari wako katika soko la ajira, tutengeneze mafunzo ya muda mfupi kwa ajili yao. Na hawa walikuwa kwa vyuoni tubadilishe mitaala yetu iendane na ile mahitajio ya sasa hivi. Kwa huo ni mfano tu. Kwa hiyo utakuta kwamba mageuzi, hizi teknolojia zinabidi lazima zitumike ziendane na yale mahitajio yaliyokuweko sasa hivi. Na teknolojia utakuta sasa hivi kubwa zaidi ambayo mbali hii ya kiufundi wa kawaida, lakini pia ile ya kurahisisha utoaji wa yale mafunzo, yani kuwa na digitalization ya zile prosesi zetu za kutoa mafunzo, ili kwa kipindi kifupi sana tuweze kuwafikia watu wengi na kwa wakati mmoja. Sasa hayo yanafanyika hatua kwa hatua na serikali inazidi kujipanua, kwa sababu sasa hivi kama alivyosema kwamba tuna vyuo vitano ambavyo viko kule Zanzibar ambavyo tunavimiliki sisi wenyewe, lakini pia kuna vyuo vingine 40 ambavyo tumevisajili na tunavisimamia katika utoaji wao wa mafunzo, vile vya watu binafsi na taasisi nyingine za serikali. Sasa hivi vitano vyetu tunapovisimamia sisi vipo katika wilaya tano, katika mikoa. Unajua kule Zanzibar tuna mikoa mitano ambayo ndani yake mna wilaya 11. Kwa hivyo katika mikoa mitano yote tumeshafika. Hiyo ilikuwa ni sera ya hapo nyuma, lakini sera ya sasa hivi inaelekeza kwamba tufike kwenye kila wilaya tuwe tuna chuo cha mafunzo ya amali kilichokuwa kikubwa. Kwa hivyo chuo mpango huu unatekelezwa hivi sasa hivi, na pengine ndani ya miaka miwili kabla ya hapo tutakuwa na chuo kwenye kila wilaya iliyokuweko kule Zanzibar. Hayo ni mapinduzi makubwa sana, na bila shaka vyuo hivi vimeelekezwa katika huu uchumi wa buluu na fani nyingine zinazoendana maeneo ya pale kilipojengwa kile chuo, kwa sababu mwanafunzi anatakiwa apate taaluma ataweza kumwajiri. Kwa hivyo yale maeneo yaliyomzunguka pana shughuli gani za kimaisha zinazoendelea pale. Kwa hapo pale tunapotengeza mitaala na yule kijana akaweza kuimarishwa zaidi na akaweza kufanya kazi zake pale na kupunguza kwamba lazima mtu ende mjini ndipo apate ajira. Kwa hivyo ajira tunazipeleka kule kule katika district kwa kuimarisha taaluma yao waliokuwa nayo ili wafanye kazi vizuri zaidi, na kama kuna product za kuuza mjini basi wataweza kuuza mjini, lakini sehemu ya kufanya kazi inaweza ikawa katika zile zile ngazi ya kiwilaya.